Kufika hapa siku ya leo kwa sababu tuko na jambo la kihistoria ambayo inatendeka leo katika taifa letu la Kenya. Nataka kwanza, mimi nataka niseme karibuni sana. Najua wengi wenu ni mara ya kwanza kufika hapa State House. Na muko na ruhusa ya kukuja hapa kwa sababu makao haya ni makao ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu, mimi ndio mwenye amri ya nani atakuja hapa na nani hatakuja hapa. Na kwa uwezo huo mlionipatia, ndio nimeamua ya kwamba makao haya ya State House yatakuwa makao ya Wakenya wote. Kuna wengi wanalalamika na wanalalamika ya kwamba nimeyafungua makao haya yakawa ni makao ya watu rejareja. Ati hapa panatakikana ati kuwa ni mahali ya watu mabalozi, wale watu wakubwa wakubwa. Lakini basi mimi nataka niwajuze waelewe ya kwamba hawaelewi maana ya Biblia kwa Zaburi 113. Nataka niwafundishe kiasi kidogo. Wale wanaolalamika kwamba nimefanya makao haya ati nimeshusha heshima ya State House. Mimi nataka niwaambie sijashusha heshima ya State House. Nimeinua heshima ya Wakenya. Kwa sababu Zaburi 113 inasema mstari wa 7 na 8 inasema Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini akamketisha pamoja na wafalme. Hiyo ni explanation number 1. Explanation number 2 ni kwamba wale hawajui maana ya bottom up. Bottom up ni kwamba wale walio chini kwa mapenzi ya Mungu watainuliwa mpaka waketi mahali mumeketi leo. Kwa hivyo mimi naelewa kwamba kuna watu wamezoea Kenya ya ubaguzi, Kenya ambayo ni ya wachache, lakini tunawaambia Kenya is transforming, Kenya is changing. We are having a paradigm shift, and that is why every citizen of the Republic of Kenya matters, irrespective of their financial status, irrespective of what other consideration, we are all equal before the Constitution of the Republic of Kenya. Tumekuja hapa leo kwa sababu tulikubaliana na Wakenya kwa uchaguzi uliopita ya kwamba hatutaki afya iwe ni starehe ya watu wenye wako na uwezo. Tunataka afya iwe ni haki ya kila Mkenya. Na ndio sababu hiyo tukasema ya kwamba tutabadilisha mfumo letu. We made a conscious decision as the people of Kenya that because of the Constitution, Section 43 of the Constitution of Kenya, it makes it mandatory for government, because health is not a privilege for those who can afford. It is a right for every citizen of the Republic of Kenya. It is also our commitment under the bottom-up economic transformation agenda that we are going to make it possible for those who do not have the means, those who do not have the income, those who do not have land assets to sell so that they can get help, that even them, they will be beneficiaries of health.